Wakati mwingine tena sema kwamba kutokuwa na maombi ya kuomba mwenyewe kila siku ni ishara ya kwamba unapenda vya mteremko, unapenda mteremko. Kutokuwa na maombi ya kuomba mwenyewe kila siku ni ishara ya kwamba haupendi kugharamika, unapenda vitu, unapenda mteremko, unapenda vya muujiza muujiza. Kutokuwa na maombi ya kuomba mwenyewe kila siku ni ishara kwamba unapenda mteremko, haupendi kugharamika. Wewe kama wewe haupendi kuomba mwenyewe ni ishara unapenda mteremko. Sababu zinazofanya wengi walokole wapende kuzunguka zunguka kuombewa ombewa. Sababu zinazopelekea walokole wengi wapende kuzunguka zunguka kuombewa ombewa kwa manabii hawa, wapende kuzunguka zunguka kwa manabii hawa, walishwe na visivyo vya kulishwa. Sababu ya kwanza, moja, haupendi kuomba mwenyewe. Haupendi kuomba mwenyewe. Wewe ni nani? Haupendi kuomba mwenyewe. Daudi aliomba mwenyewe. Sasa wewe u nani? Daudi ambaye ni mfalme aliomba mwenyewe. Kiangalia ile anasema kila mtu mtaua, yani kila mtu mtaua akuombe wakati upatikanapo. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Akuombe wakati upatikanapo. Mwingine anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Akae hekaluni mwa Bwana siku zote. Sasa wewe u nani hata ushindwe kuomba mwenyewe ukataka kwenda kuombewa ombewa? Yaani umemwamini Kristo, unajiita umeokoka, lakini bado unazunguka zunguka kwenda kuombewa ombewa kwa hawa jamaa wanaojiita manabii. Unalishwa na visivyo vya kulishwa, unawekwa na visivyo vya kuwekwa, unatishiwa, unatoa na visivyo vya kutoa. Sababu zinazofanya walokole wengi wapende kuzunguka zunguka kuombewa ombewa, moja, hamna muda wa kuomba. We muda wa kuomba upo bize, muda wa kuomba upo bize, yani hauna muda. Kwanza hauna muda, upo yani za wewe ulivyo bize, hauna hata muda wa kuomba, hauna muda wa kuomba mwenyewe. Yakikutokea kukutokea, unakimbilia kwenda kuombewa, unaanza kuzunguka huku na kule kwenda kutafuta namna ya uombewe. Ngoja nikusomee haya maandiko, ujue mlokole, wewe ndo itakiwa uwaombee wapagani, sio uzunguke kwenda sio uanze kuzunguka kuombewa. Wewe ndo itakiwa uombe, wewe uombe, umuombe Mungu wewe, sio uzunguke kwenda kuombewa ombewa, uende kuzunguka kuombewa kwa aliyeomba, kwa yeye, kwa unayeenda yeye kaomba, na wewe na yeye wote mmemwamini Kristo, Mungu mmoja. Yeye anaomba kwa Mungu, wewe unakwenda kwa yeye aliyeomba ukaombewe. Mimi nakwambia Marko 16 mstari wa 17 anasema, na ishara hizi Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwani wewe hujaamini? Haujamwamini Kristo? Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu, kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu. Sio wataenda kutolewa pepo, sio wataenda kukinga watolewe pepo. Anasema kwa jina langu watatoa wenyewe, wenyewe watatoa pepo. Kwa jina langu watatoa pepo. Watu gani? Hao waaminio, hao waaminio, waaminio. Kwa jina langu watatoa, sio wataenda kutolewa pepo, sio wataenda kuzunguka huku na kule watolewe pepo. Wao watatoa pepo. Ehe, watasema kwa lugha mpya. Niishie tu hapo. Kwa jina langu watatoa pepo, sio wataanza kuzunguka kufukuzana huku na kule, wao kwenda kutolewa, kuombewa. Watatoa pepo. Ngoja nikusomee maandiko hapa, nikusomee maandiko hapa, nikusomee maandiko hapa. Luka 17 na ule mstari, Luka sura ya 18 ule mstari wa kwanza anasema, akaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, sio imewapasa kuombewa siku zote. Imewapasa kumwomba Mungu, sio kumwombewa, sio kuombewa, sio kuombewa, kumwomba siku zote na wala asikate tamaa. Ni kweli katika kuomba kila siku utakutana na utaongeza vita kubwa, lakini ndio maana anasema na wala wasikate tamaa. Sio uzunguke kwenda kuombewa, basi umemwamini Kristo, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, sio watatolewa pepo. No. Kwa hiyo sababu zinazofanya walokole wapende kuzunguka kuombewa ombewa, moja, hamna muda wa kuomba, hamna muda we kwenye kuomba upo bize, muda wa kuomba upo bize, kwenye kuomba huna muda, siku zinakatika kwenye kuomba huna muda, na isitoshe wakati fulani hauna muda kabisa, hauna muda kabisa, hauna muda kabisa hata wa kuomba mwenyewe, sio kuombewa, kuomba mwenyewe hauna muda, upo bize siku zote. Yakikutokea na kukupata, cha kwanza unakimbilia kwa hawa jamaa wanaojiita manabii kuombewa, unakimbilia kuombewa, unalishwa na visivyo vya kulishwa, unatishiwa, unajikuta unatoa visivyo vya kutoa. Akati jambo moja tu, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, imewapasa kumwomba, sio kuombewa. Wewe upasi kuombewa, wewe usipende kuombewa ombewa, usipende kuombewa ombewa. Ombewa wapagani, lakini sio wewe. Wewe upaswi, wewe unapaswa kuomba mwenyewe. Wewe unapaswa kuomba mwenyewe, sio kuombewa. Wengi sana mmekuwa tegemezi kwa kutegemea, kwa kutaka, yani mmekuwa tegemezi wa likinitokea ni kumwita mchungaji aniombee, likinitokea ni kumwita huyu aniombee. Omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe. Nazo sababu zinazofanya ama walokole upenda sana kuzunguka-zunguka kwenda kuombeombewa, sababu tu umekosa muda wa kuomba mwenyewe. Umekosa muda wa kuomba mwenyewe. Kwa ni ishara pia unataka vitu vya mteremko, unataka vitu vya muujiza muujiza, yani vinavyopatikana kimuujiza muujiza. Ni ishara kwamba hautaki kugharamika, hautaki kugharamika. Sasa gharamika, pita kwenye gharama Hugaramika. Maana njia ya haki ni ya machozi, walioipita sawasawa hawakuanza kuzunguka kuombewa-ombewa, waliomba wenyewe. Njia ya haki ni ya machozi. Hupita na mtu ambaye hupitwa na mtu ambaye kwenye hiyo njia hupitwa na mtu ambaye hugaramika, yeye mwenyewe hugaramika. Kwa hiyo moja ni sababu inayofanya walokole wengi mpende kuzunguka-zunguka huku na kule kutafuta msaada, kuombewa-ombewa. Moja, hauna muda wa kuomba mwenyewe, wa kuomba mwenyewe. Miezi 8, 10, 15 inaweza ikakatika na haujawahi kuomba mwenyewe, haujawahi. Kwanza haujuagi hata hicho kitu cha kuomba wewe mwenyewe, haujuagi hata kuomba mwenyewe. So, wewe ndio unatakiwa uombe mwenyewe, sio ukaombewe, sio uzunguke kwenda kuombewa. Kwa hawa jamaa wanaopiga hela mjini hawa. Piga hela mjini, piga hela mjini, unajikuta unauziwa maji, unauziwa chumvi, unauziwa mafuta, unakanyagishwa maji, unaogeshwa maji ili tu uwe salama. Lakini hapana, usalama wa kweli haupo katika hivyo, upo katika kuomba mwenyewe, kuomba mwenyewe, kuomba mwenyewe, kuomba mwenyewe. Omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe. Usipende kuombewa-ombewa, usipende kuzunguka-zunguka huku na kule kwa haja mama nabii hawa, kuzunguka kwenda kuombewa-ombewa. Hapana, yamekutokea, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe. Ndio maana pazia la hekalu lilichanika katikati, ili kila mmoja aingie akamwitie Mungu, akamwitie Bwana, akaombe mwenyewe. Penda sana vya kuomba, penda sana vya kuomba, ombewa ombewa. Kuomba mwenyewe huna muda. Sema kuomba hauna muda, hauna muda. Siku ya maombi hauna muda. Ndio unajikuta unaanza kuzunguka zunguka huku na kule kuomba, yakishakukuta, yakishakutokea. Kwa hiyo pambana sana, jitahidi sana uombe mwenyewe, uombe mwenyewe, uombe mwenyewe. Njia ya haki ni ya machozi, na walioipita waligharamika kweli, waligharamika kweli, waliomba wenyewe. Ngoja nikusomee hapa, waliomba wenyewe. Yesu mwenyewe waagiza kwamba mtu aombe mwenyewe, aombe mwenyewe. Kusomee hapa, Luka sura ya 19 mstari wa 46. Anasema akiwaambia, imeandikwa, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, sio ya kuombewa, sio nyumba ya kwenda kukinga uombe kila siku. Wewe kila siku tu haujuagi kuomba, wewe kila siku ni kuombewa, kila siku. Wiki hili umeombewa, lijalo umeombewa. Funguka, omba mwenyewe, omba mwenyewe. Shida ulizonazo na makosa ulionayo, anayekuombea huyo hayajui. Omba mwenyewe. Sipende kuombewa, sipende, usipende. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, walioaminio jina la Bwana. Na ishara hizi zitafuatana na hao waliookoka. Kwa jina langu watatoa pepo. Sio wataenda kutolewa pepo, sio wataenda kutolewa pepo, sio wataenda kuombewa. No. Kila mtu mtaua akaombe wakati upatikanapo. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, sio kuombewa, kumwomba Mungu, wewe kumwomba Mungu siku zote. Tazama, Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Na ana heri atakayeteswa, atakayepigwa, atakayetukanwa, atakayetengwa ama kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana. Naam, pate kupumzika baada ya taabu yake. Takujia wakati mwingine tena. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.